E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele mpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umuangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamuhifadhi, tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoyaanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa vumbi.
Sasa linafuata zoezi la kutupa udongo. Ataanza Mhashamu Baba Askofu Romanus Mihali, karibu.
Upokelewe mbinguni, mama yetu mpendwa Maria Goretti.
Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele mpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umuangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele mpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umuangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele mpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umuangazie.
Sista Maria Goretti, upumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo. Raha ya milele mpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umuangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Mwenyezi Mungu ndiye anayewaongoza, naye atakuwa pamoja nanyi. Yeye hataacha kuwasaidia na hata watupa. Pia turejee neno la Mungu kutoka Zaburi 46 ule mstari wa kwanza. Neno linasema hivi: Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu, yeye ni msaada wetu.